Bwana Sele, inakuwaje?
Safi safi sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Kutoka bodi ya chai.
Naam, naam.
Okay. Na mzee wangu hapo Myinga, karibu sana.
Asante sana.
Yes, mkasema hapana, lazima tuje na chai studio, si ndio?
Ah, kabisa.
Chai kama hivi bwana, hapa leo watu wamekuja na chai na nini.
Ulipata chai lakini asubuhi kabla yetu?
Kabisa kabisa.
Asubuhi nimepiga.
Ah, muhimu. Safi safi.
Yes, na sasa hivi tena
Safi kabisa kabisa.
tunaendelea kupiga kabisa.
Safi sana.
Sasa chai ni nini? Chai ni hii rangi ama chai ni maji?
Kimsingi chai ni hiyo rangi hiyo ambayo hiyo rangi hiyo imekusanya kemikali mbalimbali za asili ambazo hazina madhara kwa binadamu. Kwa hiyo chai ni mmea mmoja ambao unaitwa Camellia sinensis. Huo mmea ndio una chemical ambazo ni nzuri ambazo zinasaidia kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo chai ina faida nyingi. Kwa hiyo chai lazima uchanganye na majani ya mmea unaotokana na Camellia sinensis ndio unapata chai.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukiacha mbali yale majani ambayo yanalimwa, kuna kitu kinachanganywa tena.
Yale majani ndio chai yenyewe, yale yanayolimwa yale majani. Sasa yale majani yakishasindikwa ikawa kuna kitu kinatokea inaitwa chai kavu. Sasa chai kavu hiyo ndio unachanganya kwenye maji ya moto, unatengeneza kama blue, yani kama kitu fulani. Sasa ukichanganya na maji inatoka hiyo rangi, hiyo ndio chai. Hiyo rangi nyeusi na golden.
Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinategemeana.
Vinategemeana ya. Lazima uwe na maji ya moto.
Kuna chai ile jani, alafu kuna chai ya ikishachanganywa sasa ndio tunapata chai yenyewe.
Ya. Ikishachanganywa.
Sasa vipi, chai bila sukari ni chai au tena sukari inahitajika hapo?
Of course ni chai. Ni chai. Na kwa sababu labda nitoe historia kidogo ya chai.
Ndio, tupe mtaalamu.
Chai imeanza kunyweka toka miaka 5000 iliyopita. Huko China, Asia. China ndio walianza miaka 5000 iliyopita.
Miaka 5000 iliyopita. Okay.
Kimsingi hii chai imegundulika mwaka 2737 kabla ya Yesu.
Hey, jamani, chai ilikuwepo kabla ya Yesu.
Na hawa wa China
Okay.
na hii hawa wa China waligundua hii chai, walikuwa wanafanya utafiti wa miti shamba kwa ajili ya dawa. Kwa hiyo watu wajue kwamba China ni moja ya nchi ambayo duniani ambayo inahusika sana na madawa ya miti shamba. Kwa hiyo katika utafiti wao wa kisayansi, huu ni mti wa porini tu, hii chai ni kama mti wa porini kama miti mingine. Kwa hiyo waligundua kwenye milima ya Wuyi kule China, wakagundua kwamba huu mti unatibu magonjwa aina mbalimbali sana, tofauti na miti mingine yote. Kwa hiyo walichukua kama dawa. Lakini imeanza kuenea baadaye, walivyochukua walichukua porini kwenye msitu, wakachukua mbegu zake wakazalisha kwa wingi. Ndio baadaye ilipofika mwaka 1753 ikaanza kutawanyika duniani kote. Ilianza na Asia kule Sri Lanka, India, Vietnam, Japan na kuendelea.
Pengine ndio sababu ya wale wa China kupenda sana chai.
Of course.
Na afu wale jamaa wanakunywa chai muda wowote.
Tena ni kweli chai inabidi inyweke muda wote kwa sababu ni dawa. Ni kwamba tena kule China ni kwamba wameingiza mpaka kwenye tamaduni zao. Wanaamini kwamba chai kwa sababu licha ya kutibu magonjwa mbalimbali, chai inaleta upendo, inapunguza hasira kwa wananchi, kwa watu. Mtu kama ana hasira anywe chai, inatoa magonjwa, inatoa sumu na mambo mbalimbali. Kwa hiyo nasema kwamba wao wanaamini kwamba chai ni muhimu sana kunywa muda wote kwa sababu inapunguza hasira, inaleta na upendo. Ndio maana muda wote wanakunywa chai. Na kule China usipoangalia unaweza kukutana na mtu wa miaka 70 kama mwanamke kwa mfano, ukakosea ukataka kuoa kwa sababu anaonekana kama binti tu, kumbe asili yake ni kunywa chai. Kwa hiyo inapunguza ule uzee wa mwili, unakuwa kijana.
Okay. Lakini chai yao mara nyingi haina sukari nyingi wale.
Of course. Tunashauri sana kama unaweza ukatumia bila kunywa, bila kuweka sukari, itakuwa ni vema zaidi. Ndio zile, kwa sababu chai ina kemikali za aina kama 7 hivi. Ina polyphenol, ina caffeine, ina rangi, ina amino acids, ina vitamins. Vyote hivyo kwa pamoja vinafanya kazi ya kusaidia mwili, matibabu na kutoa sumu na vitu mbalimbali vya mwili.
Mzee, unaijua sana chai wewe.
Sasa ukichanganya sukari kidogo inapunguza makali. Labda utumie kidogo chai, sukari, lakini ikiwezekana kama unaweza ukanywa bila yenyewe ni nzuri zaidi.
Wewe unaijua sana chai mzee wangu.
Ni kweli. Niko vizuri.
Kwa hiyo kwa mama ntilie ukaenda kunywa chai ukasema hii sio chai, hii mieyusho hii.
Ya, na imetokea wimbi sasa hivi la watu wengi wanahama kunywa chai inayotokana na ule mmea wa Camellia sinensis. Wanatumia viungo kama karafuu, hiliki, mchaichai, wamesema ni chai. Sawa, nazo zile ni zinaweza zikatibu, lakini kama ukichanganya na chai unapata mchanganyiko mzuri zaidi ambao akapata tiba nzuri zaidi. Kwa sababu hii chai imefanywa utafiti kabisa wa kisayansi. Lakini hizi zingine havijafanywa utafiti, kwa hiyo hatuna uhakika kama kweli vinatibu, lakini ukichanganya na chai kwa ajili ya kuleta ladha inakuwa ni nzuri zaidi.
Kwa hiyo tunawaasa wananchi watumie, kama wanakunywa mchai chai, wahakikishe na chai hii inayouzwa madukani wanunue, wachanganye.
Sawa, tutalizungumza tena kwenye hapo kwenye chai. Tunaye hapa bwana mtaalamu huyo anaizungumzia chai, anaichambua si mchezo. Sasa yote mambo ya chai, biashara ya chai, kunywa na nini, bodi ya chai inahusika katika usimamizi wa chai Tanzania. Na tunaye pale bwana Sele. Bodi ina majukumu gani?
Bodi ya chai inahusika katika kusimamia mnyororo mzima wa zao la chai. Yaani ukiona chai mtaani basi ujue imepita kwenye bodi ya chai. Yaani unajua mnyororo mzima wa zao la chai unaanza kwa mkulima, unaenda kwa mchakataji, maanake mkulima anauza majani yake kwa mchakataji. Alafu mchakataji anauza kwa hawa ambao wanachanganya chai, wanachanganya, wanazifunga, sisi ndo tunazipata huku mtaani. Kwa hiyo huo mnyororo mzima wa zao la chai, bodi ya chai ndo inahusika katika kusimamia. Lakini pia bodi ya chai inahusika katika kuishauri serikali mambo mbalimbali ya kimasoko katika zao la chai. Kwa hiyo ukiona chai ya Tanzania ina perform vizuri kwenye kuuzwa katika masoko ya nje, basi ujue ni juhudi za bodi ya chai na mambo mengine mengi.
Na chai imewekwa kwenye kategori ya zao la kibiashara eh?
Yes.
Okay. Biashara yetu ya chai vipi? Chai ya Tanzania inauzika sana nje ama tunakunywa wenyewe sana?
Actually, ukiangalia kwa sasa hivi, unajua Watanzania wengi kusema kweli unywaji wa chai umeshuka kidogo. Ndio maana tunaanza kuhamasisha watu warudi kwenye utamaduni wa kunywa chai.
Kuhamasisha. Mmegundua ni nini watu wameshuka chai hapa?
Swali zuri. Kipindi cha nyuma watu walipewa dhana tofauti kwenye unywaji wa chai. Kuna watu mtaani unaweza mtu anakwambia chai bwana, chai sumu. Basi hiyo ilisambaa sana, chai sumu, chai, lakini si kweli. Chai sio sumu. Nafikiri mzee wangu Mjinga ni tiba.
Chai ya tiba, amesema chai ni tiba.
Watu wamefanya tafiti zao, na katika asilimia kubwa ya watu ambao wanadiskasi kuhusiana na swala la chai au mchanganyiko wa vitu vingine, viungo nini, alafu kusema ni tiba, zile tiba zote ambazo unazozisikia basi unazikuta kwenye chai. Chai ndio inatibu hivyo vitu ambavyo wanavitangaza kwamba huu ni mchanganyiko wa kiungo 1 2 3 inatibu 1 2 3. Hivyo vitu vyote vinatibiwa na chai. Naam, na umuuliza kuhusiana na swala la biashara yetu ya zao la chai nje ya nchi.
La biashara hiyo.
Kusema kweli, tunaishukuru sana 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 serikali imekuwa ikitusapoti bodi ya chai kwa asilimia kubwa kwa kweli, katika kutafuta masoko mbalimbali nje ya Tanzania. Naweza nikakupa mfano mmoja. Nikianza na mwaka huu wa fedha ambao umeanza mwezi wa 7, tumeshatembelea nchi takriban zaidi ya 6 kwa ajili ya kutafuta masoko ya chai ya Tanzania. Na nchi hizo zote kusema kweli naweza nikasema tumetoboa. Nikianza Japani, nikifata Oman, tukija Saudi Arabia, tukija Qatar, tukija Dubai, Canada, Sudan, kote huko watumishi wa bodi ya chai wameweza kufika katika kwenda kushiriki, sio tu kufanya survey, lakini kwenda moja kwa moja kwa wazalishaji wa nchi zile kwenda kutafuta masoko.
Fanya survey yao na kuchunguza vitu.
Zamani tulikuwa tunasubiria watufuate, wanakuja huku wanaweka oda, lakini sasa hivi tumeona ndege mtungue akiwa kule kule juu, unamfuata kule kule alipo na tunaenda kufanya biashara.
Kwa hiyo chai yetu inanywika sana nje.
Inanyweka sana nje, na sasa hivi tunaendelea kutafuta masoko mengi zaidi ili iweze kunyweka zaidi nje.
Mkifanya tathmini ama mkifanya tafiti, chai yetu inanywa sana hapa nyumbani ama watu wanakunywa sana watu wa nje?
Watu wa nje wanakunywa zaidi. Asilimia 85 ya chai, katika asilimia 100, asilimia 85 ya chai yetu inauzwa nje. Watanzania tunakunywa asilimia 15 tu. Yes, asilimia 15 tu ya chai yote inayozalisha Tanzania ndio inanywewa na Watanzania.
Hapa nyumbani
Yes. Kwa hiyo bado Watanzania kama nilivyosema, hizo dhana potofu ambazo ziliwekwa kwenye chai ndio zilisababisha watu wakaacha swala la kunywa chai. Lakini chai ni nafikiri ndio kinywaji cha pili baada ya maji kinachonyweka zaidi duniani.
Lakini kunao utambulisho huko katika mataifa mengine kwamba hii wanafahamu hii chai ni kutoka Tanzania, ama maana sisi tunaweza tukauza tu wao tena huko wakabadilisha wakauza tena vinginevyo.
Mfumo wa masoko kwenye chai, mwaka huu bodi ya chai imezindua chapa ambayo inatambulisha chai ya Tanzania ikiwa ughaibuni au nje ya Tanzania.
Bodi tayari imeshazindua chapa.
Bodi tayari imeshazindua, na siku ya mkutano wa wadau wa chai ambao ulifanyika mwezi wa pili tuliweza kuionyesha hiyo chapa ya chapa ya chai ya Tanzania.
Safi sana.
Lakini ukienda kwenye masoko ya kimataifa, Brandi au chapa mbalimbali zinatumia chai kutoka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuuza kwenye flavor yake. Kwa mfano, mimi labda niko Sudan au niko Dubai, chai yangu nataka niite Gangana Tea, lakini Gangana Tea au Gangana Chai, nataka nichukue chai ya Tanzania kwa 70%, chai ya kutoka nchi nyingine kwa 30%.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta inachanganywa chai ya Tanzania na za nchi nyingine ili kupelekea kuwa na ladha moja ambayo wewe kama ambaye unamiliki hiyo chapa, mbinafsi wa hiyo chapa, unataka ladha hiyo kutoka Tanzania 70%, nchi nyingine 30%, unachanganya,
Binafsi sasa. Mm. Mm. Na kuna uhuru huo, haimfungi mtu kwamba kwa sababu yeye ameshanunua basi anaweza lakini kwenye ule mchakato wa kununua mwanzo wanafahamu kwamba hii ni kutoka Tanzania, na bila shaka wanaambiana bwana, chai ya Bongo si mchezo.
haimfungi mtu. Yes, kabisa. Tanzania. Yes. Kabisa, kabisa. Yes.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Sasa bodi ya chai mna wasaidiaje wakulima na wafanyabiashara katika kufikisha malengo yao?
Swali zuri. Sisi kama bodi ya chai kwenye upande wa kusaidia wakulima, nakupa mfano moja.
Mm.
Kuna wilaya moja inaitwa Kilolo.
Mm.
Kilolo iko Iringa huko. Kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita hawakuwa na uwezo wa kuchuma chai zao na kupeleka kiwandani. Maana yake hakukuwa na kiwanda kabisa. Lakini juhudi za serikali, nakupa mifano tofauti tofauti.
Mm.
Huu ni mmojawapo. Juhudi za serikali katika kuhamasisha uwekezaji kwenye upande wa zao la chai ndio umepelekea sasa hivi tunavyoongea, mwezi uliopita huu wameanza kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 30 iliyopita, kwa mara ya kwanza mwaka huu wameweza kuchuma chai yao.
Mm.
Mashamba yao waliyatelekeza. Unajua chai ukiitelekeza inakuwa kama mti wa mbao, unakuwa ndefu kabisa, japo watu hawafahamu, lakini chai ukiitelekeza yale mti wake kabisa, yani mti unakuwa kama mti wa mbao.
Mm. Unakuwa mkubwa, mrefu. Unaweza ukawa unaenda kupanda mnazi sasa.
Kwa hiyo ilifika katika hatua hiyo. Kwa hiyo sisi bodi ya chai baada ya kuona, tukaona hii si sawa, tukaona tuweke juhudi katika swala la kutafuta wawekezaji ili tuweze kusaidia wakulima wadogo, na wawekezaji kutoka nchi ya China wameenda kuweka kiwanda katika wilaya ya Kilolo, na sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa mara ya kwanza wameanza kuchuma hizo chai, na hiyo chai yao soko lake ni moja kwa moja China.
Okay.
Hiyo chai yao ni moja kwa moja China. Lakini kuna mambo mengi, ruzuku katika mbolea, miche serikali inatoa bure kwa wakulima, mambo mengi sana.
Mm.
Lakini pia katika biashara kama hivyo ninavyokuambia, sisi kama bodi tunatumia gharama za serikali. Nafikiri sera ya Mheshimiwa Rais katika kutanua diplomasia ya uchumi imetuingia sana, ndio maana tunaenda kuwasaidia wakulima kutafuta masoko. Nakupa mfano mmoja kama tuna muda. Tulitumwa watumishi wa bodi ya chai kwenda kushiriki kongamano la uwekezaji, biashara na uwekezaji nchini Oman mwezi Septemba mwaka jana.
Mm. Mm.
Tulipokuwa tunaenda kule, bahati nzuri nilikuwa mmoja wapo wa ile kundi la watu waliokuwa linaenda kule.
Mm.
Tukagundua kwamba kuna kampuni ipo Omani iliacha kununua chai kutoka Tanzania zaidi ya miaka 20 iliyopita
Kwa nini?
kutokana na sababu mbalimbali ambazo wao walisema bwana, sasa hivi tunataka, baada ya kuwaendea wakasema hizi tutaenda kuwaeleza kwenye uongozi, lakini kwa sasa hivi kama mmekuja basi tuongee biashara.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tukadiskasi kama timu, tukasema bwana, hawa watu walipata changamoto, wenyewe walisema walipata changamoto, lakini kwa sababu sasa hivi sera za serikali katika uwekezaji na biashara nchini zimeweza kuvuta wawekezaji na biashara kwa wingi, tukasema ni bora tufie Omani tusirudi Tanzania mpaka wakubali.
Ndio. Mwashawishi mpaka mpate biashara ile.
Mwenyezi Mungu ni mwema, wamekuja na wao Tanzania kutembelea mashamba na nini na nini.
Ah.
Kuna kiwanda kiko Tanga kinaitwa Mponde, walikuwa wananunua chai huko.
Ah.
Bahati nzuri uongozi wa kampuni hiyo ya Omani ya miaka 20 iliyopita ndio upo mpaka sasa hivi, ni kampuni ya biashara.
Safi sana.
Kwa hiyo wananunua tani 100 kila mwezi sasa hivi. Ni juhudi za bodi ya chai.
Mm. Sawa sawa.
Yes, vile vile tumetoka Dubai mwezi uliopita, tumepata oda karibuni ya kontena 10.
Okay.
Yes, kwenye chai. Kwa hiyo tunaendelea sasa
Hizi story hizi tunazopiga, wakulima wanajuaje? Mmeweka platform kwamba nyinyi ndio walezi wao, na huwa mnawaambia kwamba bwana, kuna oda, kuna wateja huko wanahitaji, zalisheni vya kutosha.
Yes. Yes, unajua bodi ya chai sisi ni niseme ni kama wazazi wa tasnia.
Mm.
Sisi kisheria turuhusiwi kufanya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna tuseme kiwanda au cha kusema kwamba tukipata hizo oda tutauza wenyewe.
Tutauza wenyewe.
Kwa hiyo ni lazima tuwaambie wao.
Mwambie wale.
Kwa hiyo hivi ni vitu vyao.
Sawa sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sasa alikuja mtaalamu wa parachichi hapa, kuna changamoto aliziainisha hapa, ambapo nao serikali imeshazifanyia kazi na zinaendelea kufanyiwa kazi.
Mm. Mm. Mm.
Mtu wa nje kuja kununua kitu nyumbani, wao wana vigezo vyao vingi, kwa sababu saa nyingine wanaangalia hata aina ya udongo wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Si umeona wale Kilolo, eh?
Yes, yes.
Umesema Wachina wapo pale na moja kwa moja chai inatoka pale inaenda, kwa sababu nafikiri pia nao wana mwongozo wao pale kwa mkulima pale.
Yes. Mm. Inaenda chini. Yes. Kabisa.
Yes.
Mm.
Zile changamoto zinazoainishwa huko mpaka kwenda kupata soko, maana tunaambiwa kutoboa kupata mteja kimataifa huo wanachagua sana yani.
Mm. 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 Mm.
Sasa kama chai tunaweza kufanikiwa mpaka watu wakaja kununua hiyo, hizi changamoto mnakaa na wakulima mnawafundisha kwenda mpaka kwenye kuzalisha, ili kuandaa shamba, kuzalisha, packaging na nini, mpaka hivyo vyote hivyo wakulima nyinyi mnamalizana nao?
Mm. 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 Yes, bodi ya chai inafanya hivyo vitu vyote. Tunawatrain wakulima. Kuna kitu kinaitwa Rainforest Alliance. Hii ni ithibati ambayo kuna nchi zinahitaji kwamba ili chai yetu iweze kuuzika nchini kwetu tunahitaji certification ya aina hii. Kwa hiyo sisi bodi ya chai tuna facilitate hicho kitu, wakulima wanapatiwa hiyo na wanauza nje. Nakupa mfano mmoja, timu ilienda nchini Japan kwenda kutafuta masoko ya zao la chai. Kuna kampuni kubwa sana ambayo ina,
Maana bodi nyewe mnazunguka sana duniani kutafuta masoko, eh? Maana stori zako ilienda nchi fulani, ilienda nchi fulani, kuhakikisha kwamba mnapata masoko ya kimataifa.
yani sisi tunawapenda sana wakulima kusema kweli. Industry tunaipenda na ndio maana hatuwezi kuruhusu serikali ionekane imefeli kwenye zao la chai wakati sisi bodi ya chai tupo.
Safi sana.
Kwa hiyo tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha ni heri tuizunguke dunia lakini masoko yapatikane. Na sera yetu sisi, sera ya mkurugenzi mkuu wa bodi ya chai ni kwamba huwezi kutumwa kwenda kwenye nchi fulani ya chai. Sisi hatuendi kule kupiga picha. Ukienda huko hujarudi na masoko, yani ni heri usirudi huko.
Na wewe ndo bwana masoko mwenyewe.
Mimi ndo meneja masoko mwenyewe.
Hatari, hongera sana.
Nashukuru sana.
Sasa turudi sasa kwenye chai. Tutarudi tena kwako huko kufahamu mengineyo, lakini turudi tena kwenye chai.
Naam.
Wanasema chai na viungo, chai na udambwi udambwi, inaharibu ama inasaidia? Maanake umesema kuna vitu fulani vinapatikana kwenye mjani wenyewe, kwenye chai yenyewe. Umeelewa? Sasa vile ambavyo tunaongeza ule udambwi udambwi, vipi tunaharibu ama ndio tunanogesha wenyewe?
Okay, asante. Swali zuri. Kama nilivyosema kwamba chai ina kemikali ambazo hazina madhara kwa binadamu, ziko kama 7 hivi. Kuna polyphenol chemical hiyo, kuna caffeine, kuna amino acid, kuna vitamins, kuna rangi yake pigment na kuna madini. Ukija kwenye polyphenol inasaidia kuondoa sumu mwilini. Hiyo polyphenol hiyo iko ndani ya chai, ni kemikali hiyo, lakini haina madhara kwa binadamu. Yenyewe ina asilimia 18 mpaka 40. Ndio iko kubwa sana kwenye chai, ipo kwa wingi sana. Hiyo polyphenol vile vile kuna compound, kuna kitu kinaitwa fluoride. Kuna kitu kinaitwa fluoride. Fluoride inasaidia kuimarisha kinywa na meno. Ukiangalia kwenye dawa tunazotumia za meno hizi, kuna kitu kinaitwa fluoride.
Dawa za meno zile, kuna kitu iko ya.
Ile artificial tumeichanganya. Sasa kwenye chai unaipata natural, asili yake moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo inasaidia kuboresha kinywa na meno. Tunapata kwenye fluoride. Kwenye chai tunapata vitamini C. Vitamini C kimsingi mwili wa binadamu hauwezi kutengeneza vitamini C. Lazima utokane na vyakula ambavyo vina vitamini C. Sasa vitamini C ipo kwenye chai tena kwa wingi tu, inasaidia kulinda mwili. Chai vile vile ina vitamini B complex. Vitamini B complex imegawanyika mpaka madaraja, ina mpaka 1 mpaka 15 vitamini B complex. Lakini kwenye chai inapatikana. Vitamini B complex kazi yake ni kusaidia digestion na vile vile magonjwa ambayo yakavamia mfumo wa digestion, wa mfumo wa usagishaji wa chakula, pamoja na kuzuia kuvimba kwa tumbo na mambo mengine, na mfumo wa macho kuona.
Neno delegation wa Tanzania wanalielewa sana. Yaani hilo linaeleweka sana.
Sawa digestion.
Delegation watu wanaelewa sana mzee wangu. Maana watu mzee kutoka kavimbiwa, bana hiyo ipige jambo litoke hilo.
Ni kweli.
Sasa watu wanaelewa.
Sawa.
Kumbe chai ukipiga nayo inasaidia mambo yachomoke faster.
Ya.
Safi.
Chai vile vile inasaidia kuondoa uvimbe wa kidney, ile inaitwa figo. Figo inaweza ikavimba, inasaidia kuondoa kama kuna vinyemelezi. Na vile vile kama kuna vinyemelezi vya kansa, vile vile chai inaondoa.
Inasaidia. Sasa nakwambia ule udambu udambu una
Sasa ule udambu udambu unaochanganya ule, kwa sababu ni asili. Kwa mfano ukichanganya hiriki, ukichanganya mchaichai, vyote hivi ni herbs, ni asili. Havina shida, vinaongeza tu Nguvu zaidi kwenye hiyo na huharibu chochote ukichanganya.
Mm.
Kwa hiyo tunawasa tu watu kama wanachanganya, wamezoea kunywa mchai wanywe, lakini wachanganye na chai, itakuwa na nzuri, itafanya kazi vizuri zaidi.
Mm.
Kwa sababu hii chai imefanyiwa utafiti, hakuna madhara wakichanganya na vile viungo vile.
Sasa kuna msemo mmoja wa Kibondei wanasema boflo dibinda chai, yaani mkate unamaliza chai, kwa sababu mkate ukidumbukiza pap pap, ukichomoa hivi basi kiwango cha chai fulani kimeisha. Wabondei bwana wana misemo yao sana. Kwa hiyo boflo dibinda chai.
Ndio.
Ipi ni kitafuno sahihi kwenye chai?
Kimsingi kwa sababu hata ukichukua mkate ule ukadumbukiza, mwisho wa siku sunaula. Maana ile imenyonya ile chai. Kwa hiyo haina shida.
So ukidumbukiza mara mbili pale chai yote si imenyonywa mzee.
No, haina shida, mradi tu ile sinani isipotee, uiweke kinywani. Kwa hiyo haina tatizo. Kitafunwa chochote kile kinafaa tu kwa chai.
Chochote kile.
Chochote tu haina tatizo.
Okay. Ni kweli mzee wangu kuna chai ya kukaanga ama ni uongo tu wa watu wa Tanga kama chai inakaangwa kweli?
Chai hiyo ni njia ya teknolojia, ni njia za kutengeneza chai kutoka kwenye majani mabichi kwenda kwenye chai kavu. Kwa hiyo ni njia tu za kutengeneza, haina shida.
Mm.
Kwamba ukiangalia chai inavyotengenezwa, yale majani mabichi ukishachuma kutoka shambani, lazima yaingie utaratibu fulani wa kuyakausha yawe chai kavu.
Mm.
Na chai kavu kishaikausha inakaa miaka 3 na zaidi mpaka 5.
Mm. Viwanda vyetu hapa vipo vya kutosha vya kukausha?
Tunavyo viwanda 20 vya kutosha, tunavyo viwanda 22 vya kusindika majani mabichi kwenda chai kavu.
Mm.
Tuna vile vya kuchanganya chai viko 9.
Maana kulikuwa na changamoto fulani. Mm.
Kwa hiyo hiyo haina shida.
Sawa sawa.
Kweli
Unajua tunavyopiga hizi story za chai nakumbuka hiyo parachichi, nakumbuka korosho. Yaani kuna michakato fulani ukitoka zao shambani mpaka kwenda kule, basi hapo katikati kuna kuhifadhi, kuna kubadilisha vitu kuwa kwenda kwenye bidhaa yenyewe.
Yes.
Naangalia hiyo miundombinu.
Mm.
Tuko vizuri.
tuko vizuri. Viwanda vyetu 22 vyote viko vizuri.
Okay.
Na ndio maana vimekaa.
Ah.
Uliuliza swali kwa mwenzangu msemaji masoko alizungumzia kwamba tunakidhi vigezo.
Mm.
Kwa hiyo vile vigezo mojawapo ni hiyo teknolojia ya usindikaji. Kwa hiyo teknolojia ya usindikaji wetu ni nzuri, ndio maana mpaka tunakubalika. Kwa mfano tunapeleka zaidi ya nchi 5 au zaidi ya nchi 20. Mojawapo ya mwingizaji mkubwa wa chai ni Uingereza. Chai yetu anaingiza sana chai yetu.
Mm.
Na soko la Ulaya, Uingereza, Urusi, Poland, Germany, Ukraine na nchi zingine. Na
Mnakagua kabla hawajaenda, hawajapeleka, maana nasikia vitu vinaweza vikarudishwa huko.
sisi kama alivyozungumza mwenzangu, sisi tuna bodi ya chai, tunasimamia ukaguzi, tunaangalia ubora wa chai iliyozindikwa kule viwandani. Tuna maafisa wa kukagua.
Safi sana.
Tunaangalia ubora ule kama wanazindika kutokana na kanuni za chai na kanuni za ubora zinazotakiwa kuzindikwa.
Mm.
Kwa hiyo soko gumu ni Ulaya, ni soko gumu sana.
Sawa sawa. Kupitisha bidhaa pale.
Lakini wamelikubali chai yetu inaenda vizuri kabisa sana kwa wingi.
Kwa hiyo chai hoye.
Oh yeah.
Safi sana. Bwana, ipo mikoa maarufu kabisa ya uzalishaji wa zao la chai.
Naam.
Bado watu wanazalisha kwa nguvu ile, kwa sababu kuna habari moja juzi nilisikia kiongozi mmoja wakati sijui ulikuwa unaenda kuzindua ithibati ya maabara mambo chai haya, wametakiwa wasilime chai kimazoea wakulima.
Mm. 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 Mm.
Yani kikawaida kawaida watu waangalie kwamba huu ni mchongo, hii ni fursa.
Mm.
Ile mikoa bado uzalishaji uko juu, na vipi kuhamisha chai kwenda kwa mikoa mingine kama mazao mengine yanavyoweza kuhamishwa, ama chai ina vigezo vyake mikoa tu fulani fulani?
Mm. Okay. Moja ya taasisi shirikishi ambayo tunashirikiana nayo sana ni taasisi ya utafiti wa zao la chai.
Mm.
Kwa hiyo swala la kupeleka chai mikoa mingine huwa tunasubiri ripoti kutoka yes, TRIT.
Ile taasisi TRIT si ni TRIT.
Yes, TRIT, TRIT.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa hiyo ni taasisi ya utafiti wa zao la chai.
Mm.
Kwa hiyo wao wanatusaidia kwamba tumefanya research, labda tunafahamu sasa hivi ukienda labda Lindi au ukienda sehemu nyingine zao la chai linastawi. Kwa hiyo anzeni kuweka juhudi kwa ajili ya kwenda kufanya tafiti huko na uzalishaji uweze kuongezeka. Umeongelea swala la kama uzalishaji bado uko vile vile au vipi? Unajua zamani katikati hapa kulitokea changamoto fulani hivi ya kwamba watu walikuwa wanakosa sana masoko.
Braza, umemaliza chai yako?
Mimi napenda sana chai. Mimi nakunywa vikombe hata 8 kwa siku. Yaani kwa hiyo na nakunywa chai bila sukari.
Hatari.
Hii nafikiri tujaweka sukari. Mimi nakunywa chai vikombe 8 na kuendelea kwa siku.
Mm. Da, safi.
Yes. Umeongelea swala la uzalishaji.
Mm.
Kuna kipindi hapa katikati tulikuwa tunapata changamoto sana sana kwenye upande wa masoko. Na ndio maana serikali ikaamua kuanzisha mnada wa chai wa Dar es Salaam kwa ajili ya kusaidia sasa wafanyabiashara, wale wafanyabiashara wa nje kuja kununua chai kwenye mnada wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo swala la uzalishaji sasa hivi tunalisimamia, uzalishaji unaanza kupanda.
Zamani watu walikuwa wanaona chai kwenda kuuza kwenye masoko ya mbali au masoko yalikuwa na changamoto, bei zilikuwa ndogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tukienda kusaidia kutafuta masoko, maana yake tunajitahidi kwenda ku bargain zile bei ambazo zitawasaidia hata wazalishaji wetu waweze kuuza vizuri.
Sawa sawa.
Yes.
Sasa kuna siku ya chai eh?
Yes, kuna siku ya chai.
Ni lini hiyo?
Siku ya chai kimataifa ni tarehe 21 mwezi Mei.
Okay.
Yes, ambapo sisi kama bodi ya chai tunaenda kuiadhimisha siku hiyo mjini Dodoma. Na tutaifanya kwa siku tatu, tarehe 19, 20 na 21 ambao ni kilele. Itakuwa Jumatatu, Jumanne na Jumatano.
Kutakuwa kuna nini katika hizo siku tatu?
Mwaka huu tumeona tuiweke siku ya chai kiburudani zaidi.
Okay.
Kiburudani, lakini pia kuhamasisha watu kunywa chai. Na kama ulivyosikia kwa mzee Mienga hapa, unajua siku hizi watu wanapika chai mpaka ya nazi. Yaani kama ulivyosema Wadigo hao watu wa Tanga huko wana balaa kweli kweli. Kwa hiyo tumealika baadhi ya watu wenye balaa kama hizo kuja wataalam ambao wanajitahidi kusema kweli kupika chai za aina tofauti tofauti, lakini wanatia chai.
Wataalam. Mbwembwe.
Yaani wanatia, kwa mfano, kuna mtu anaweza akapika viungo akaviita chai. Unajua definition ya chai mtaani ni tofauti na ya kitaalamu ambayo sisi tunaifahamu. Mchanganyiko wowote mtaani mtu kauchemsha na uita chai.
Akwambia bana chai.
Yes, lakini chai kama alivyosema mzee wangu Godlove ni kwamba lazima kuna huu mmea wa chai. Kwa hiyo mtu hata kama ukipika ukiweka usema udambu udambu wowote ule ambao utauweka, usisahau kuweka chai yenyewe.
Kwa hiyo watu siku hiyo watapata elimu, watakunywa na chai pa kutosha.
Watapata elimu, lakini pia watu wajitokeze. Tutafanya pale Nyerere Square. Yes, eneo la wazi kabisa.
Eneo la wazi kabisa pale.
Watu wataona aina mbalimbali za chai zinavyopikwa.
Kwa hiyo watu wataonja chai pale.
Watu wataonja chai kama chai festival fulani, mwanzo mwisho.
Kwa hiyo ni kama chai festival fulani. Watu wanapiga chai mwanzo mwisho.
Yani hapo ukiona wewe hata una biashara yako yoyote ile ambayo inaendana na chai, watu wa vitafunwa, makampuni, chai zitapikwa pale kwa kutumia nishati safi, kampuni za magesi nini, wote hao tunawakaribisha waweze kuja kuangalia wanaweza wakapataje zile booth kwa ajili ya kuonesha bidhaa zao.
Safi sana. Kwa hiyo wataka kuniambia kwamba watu wa Dodoma siku hiyo wamu wasipike chai kama vipi?
Kama mtu anahisi chai ataipata uwanjani, chai ataipata Nyerere Square.
Mtu anakuja na kikombe chake fresh tu.
Una haja ya kwanza kula, kwa sababu chai ni siku nzima. Unajua sasa hivi tunataka Watanzania swala la kunywa chai liwe ni asubuhi mpaka, yani asubuhi chai, mchana chai, usiku chai.
Muda wowote.
Umemsikia mzee Godlove anasema chai inaondosha hasira. Kuna watu wangapi wanaongozwa na maamuzi ya hasira? Ukijiona wewe unaanza kufanya maamuzi ya hasira, piga chai
Kwa hiyo hata kuniambia chai pengine ikawa ni zawadi nzuri kabisa hii.
kabisa kabisa.
Hata kwenye Valentine unapeleka package za chai.
Yaani nakwambia mimi mwenyewe binafsi.
Oh, umekuja kuongea kitu fulani mzee, utaleta balaa wewe.
Mimi hapana, mimi binafsi. Mimi binafsi. Na bei kitonga
Alafu chai yenyewe bei kitonga. Mimi naleta box zima bwana.
mimi nawafundisha. Ngoja mimi niwafundishe. Mimi mwenyewe binafsi leo ni siku ya mama.
Ya mama.
Asubuhi nimeenda kununua maua, lakini katika yale maua katikati nimetia chai.
Yes.
Ningekuwa nina uwezo wa kuja nayo hapa ili wasikilizaji wasije wakajua wanawapanga, ningekuja nayo, lakini nimemwachia mke wangu nyumbani.
Safi sana.
Sawa,
Nakumbuka mwaka jana 88 Dodoma.
Naam.
Kuna siku mlieka maalum watu wakapiga chai kwa banda lenu pale.
Naam, naam, naam.
Yes, watu walifurahi sana. Lakini umesema huo mchanganyiko hata kwenye maonyesho Sabasaba.
Ndio.
Kuna mwamba mmoja see. Nikikukologea mambo yake. Unasema mbona sijawahi kunywa hii chai?
Kabisa, kabisa.
Aisee, hongereni sana bwana. Hongereni sana bodi kwa
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Labda tu niongezee hiyo siku ya chai duniani.
kazi yenu.
Labda watu watambue tu kwa uelewa imetokea wapi siku ya chai duniani.
Yes, ongezea mzee wangu. Angalau kwa sekunde kadhaa tu.
Sawa. Ni kwamba yenyewe ilianzishwa na inasimamia na shirika la chakula duniani, FAO.
Okay.
Ni kwamba wenzetu nchi zingine za Asia walikuwa wanaadhimisha kutoka mwaka 2005, wanaadhimisha wao wenyewe ndani ya nchi. Sasa India kwa mara ya kwanza walifanya New Delhi mwaka 2005. Sasa mwaka 2015 India wakapeleka proposal kwenye FAO. FAO huwa inatengeneza mkutano wa nchi zote ambazo zinalima chai, kuna mkutano unaitwa IGG, Intergovernmental on Tea. Kwa hiyo wakapeleka proposal mwaka 2015 kwamba kwa nini hii isiwe ya Umoja wa Mataifa? Basi wakapeleka kwenye kamati ya FAO ya chakula, wakakubali, wakapeleka kwenye Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, basi mwaka 2019 Disemba ndio wakatangaza rasmi kwamba tarehe 21 Mei every year lazima iadhimishe iwe siku ya chai duniani.
Piga chai.
Yeah, hiyo ndio mwanzo wake.
Chai na kahawa vinapambana.
Kabisa, kabisa.
Yaani kweli washua wengi bana, niweke chai kidogo hapo. Weka tea hapo nini nini, mambo mazuri kabisa.
Yes.
Ase, hongereni sana. Msikilizaji na mtazamaji, bila shaka umesikia. Pengine unaweza ukachukulia poa wewe unakwenda tu kwa mama ntilia ama home, Chai vipi? Yani unaona kama ni kitu cha rahisi hivi, lakini chai imewekezwa, imefanyiwa tafiti. Chai ni utajiri. Umesikia watu wa bodi ya chai yao ambao ndio waelezi wenyewe, wasimamizi wenyewe katika zao hilo, wakihakikisha kwamba unakunywa kitu chenye ubora zaidi. Tuwapongeze sana bwana, pia msalimie na bosi bwana, Mama Beatrice, kazi zenu tunaziona, hongereni sana.
Yes.
Mungu awabariki bwana.
Nashukuru sana. Na kwa sekunde moja au mbili tatu, najua moja nitadanganya, kwa sekunde mbili tatu nafikiri Watanzania sasa wawe tayari. Sasa hivi tunapoelekea mkakati wa bodi ya chai, unajua ukienda nchi kama Japani, China, unakutana na chai ambazo zinatibu magonjwa kama kansa, chai ambazo zinazuia, sio zinatibu, zinazuia uwezekano wa kupata saratani, lakini chai ambazo zinazuia uwezekano wa kupata pressure ya mwili, yani ni zile chai dawa ambazo zinatokana moja kwa moja na hizi chai. Lakini pia kuna baadhi ya virutubisho kwenye upande wa ngozi, nywele ambavyo vinatokana na zao la chai. Bodi ya chai tumeshawasiliana na wazalishaji ambao wanafanya vitu hivyo nje ya Tanzania waweze kuja kuwekeza hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna siku utakutana na lotion mzee ya chai. Kuna siku utakutana na mafuta ya nywele, kina dada wale mambo yao ya ngozi.
Kwa hiyo zile mambo zile za mwani zinakuja napo kwenye chai, kwa zile bidhaa nyinginezo zinazotoka
Kabisa, kabisa, kabisa. Tumeshaanza kuwasiliana na viwanda kutoka nje ambavyo viko tayari kuja kuwekeza nchini. Kwa hiyo product tofauti au bidhaa tofauti zinatokana na chai nje ya unywaji tutaanza kuziona hivi karibuni.
tofauti zinazotokana na chai. Mzee, kutafuna jani la chai peke yake ni shida. Ile jani ambalo liko kwenye shamba ukalitafuna
Si shida, isipokuwa tuje utaweza, haina tatizo.
ni chungu sana.
Ni chungu sana.
Okay.
Ni chungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimeuliza hilo swali kwa sababu kuna vijana wangu kule wasema niulize hivyo.
Sawa sawa, hauna shida.
Haina shida.
Basi mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana. Tarehe 19, 20, 21 Dodoma kuna waka watu wanakunywa chai.
Kabisa.
Chai haieleweshi lakini.
Haieleweshi.
Acha ile.
Maana watu wanaweza kunywa chai wakayumba yumba, wakatoka tilalila.
Haieleweshi.
Hapana.
Haieleweshi.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.